Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika tunateketea na gonjwa la korona. Hakika korona ni adhabu ya Mwenyezi Mungu, ila korona ni ugonjwa uliotengenezwa na Freemason Illuminati Family, na hii yote kupelekea kutokufanya ibada za Kiislamu, kufanya hija, umra, watu kujazana misikitini. Lengo la Freemason ni kuhakikisha kwamba wanashinda hii vita. Tusipokuwa makini, waja wa Kiislamu hatutaswali, hatutafunga kwa sababu wa korona, tutashinda kupeana mikono, kitu ambacho sio sahihi. Nachoomba Waislamu wenzangu, waumini wenzangu, kuangalia hili mara mbili mbili na kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, kwani dhambi zimekuwa ni nyingi, dhambi zimekuwa ni kubwa. Zamani enzi za manabii, enzi za miaka hiyo, ulikuwa ukifanya kosa unapewa adhabu hapo hapo, lakini sasa hivi adhabu tunazopewa ni adhabu za magonjwa. Kwa hiyo naombeni sana waja wa Kiislamu, tujitahidi, tuswalini jamani, tufungeni, tuache kuhadaika na dunia. Hakika dunia ni mapito. Mwenyezi Mungu amefananisha dunia na bawa la mbu. Bawa la mbu ni bora kuliko dunia. Yaani bawa la mbu limetumika gharama kubwa sana kuitengeneza lile bawa la mbu, ila dunia haina gharama. Mwenyezi Mungu hakutumia gharama kuitengeneza dunia, ila bawa la mbu limetumia gharama. Kwa hiyo bawa la mbu ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko dunia. Sasa sisi sijui lengo letu ni nini? Misikiti inafungwa, maskini ya Mungu, watu Waislamu hatupeani mikono. Ya Rabbi, tusamehe waja wako tulikokosea.